Habari yako mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea mada za afya kila siku. Leo tutazungumzia mimea 10 ambayo hii inaongeza kinga ya mwili dhidi ya maradhi mbalimbali kwa mwanadamu. Watafiti wa afya wanasema kwamba kinga ya mwili ndio silaha pekee na ya kwanza inayomlinda mwanadamu dhidi ya maradhi mbalimbali, iwe ni mafua, maambukizi au hata maradhi mengine sugu ambayo maradhi haya yanadhoofisha mwili kwa kiwango kikubwa. Lakini swali wanaojiuliza watu wengi ni kwamba mimea hiyo ni ipi na mimea hiyo inatumika vipi? Sasa leo nitakueleza mimea 10 ya asili ambayo mimea hii imethibitishwa kisayansi kuwa na uwezo mkubwa sana kuongeza kinga ya mwili, na unapozingatia mimea hii hakika kwamba utaishi maisha yenye nguvu, kinga ya madhubuti itakayokuwa kwenye mwili wako itakuwa ni bora zaidi na afya yako pia itakuwa ni ya kudumu bila kupata maradhi yoyote. Kwa description nitakuwekea linki mbalimbali ambazo zinaeleza miti mingine mbalimbali na kwa undani utapaswa kuzitazama ili uweze kuwa na ufanisi mkubwa pale ambapo unatumia miti hiyo. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza ukanipigia kwa kuomba ushauri au kuhitaji tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Na kama ni mara ya kwanza kuona video zetu, chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze na kutajitokeza alama kengele na pia ibonyeze ili uweze kuwa kwanza kuona video zetu za afya pale tunapozi upload. Sana nasi hadi mwisho ili uweze kufahamu mimea hii 10 ya ajabu yenye kuongeza kinga ya mwili kwa ufanisi mkubwa. Mmea wa kwanza ni mlonge. Mlonge ni mmea maarufu ambao umejulikana kwa karne nyingi sana katika kutibu maradhi mbalimbali. Mlonge huitwa mmea wa miujiza kwa sababu kila sehemu yake ina virutubisho muhimu. Majani yake yana vitamini A, vitamini C na pamoja na vitamini E, ambapo pamoja na mambo hayo yote lakini bado kuna madini chuma pamoja na calcium ambapo huchochea uzalishaji wa chembechembe hai nyeupe za damu. Chembechembe hizi nyeupe za damu ndo askari wa mwili wanaopambana moja kwa moja na vijidudu ambapo vijidudu hao wanasababisha maradhi ndani ya mwili wa mwanadamu. Tafiti za kitabibu zinathibitisha kuwa watu wanaotumia majani ya mlonge mara kwa mara, kinga zao za mwili ni madhubuti sana na hata pale wanapoumwa basi wanapona haraka iwezekanavyo. Nimeshaelekeza kwenye video zilizopita jinsi ya kuandaa unga wa majani ya mlonge ambapo tutakuwekea link yake hapo kwenye description. Mmea wa pili ni tangawizi. Tangawizi sio tu kwamba ni kiungo ambacho kinaongeza ladha kwenye baadhi ya vyakula, bali ni dawa ya kweli na ni ya asili. Ina viambata muhimu sana ambavyo vinapunguza uvimbe pamoja na kuongeza mzunguko wa damu na kuimarisha kinga ya mwili. Watafiti wengi wa tiba asili wanasema kwamba watu wanaokunywa tangawizi kila siku wanapunguza hatari ya kupata mafua pamoja na kuimarisha mwili kupambana na maradhi ya njia ya hewa. Tangawizi ni kiungo ambacho ni muhimu sana unapokinywa kila siku asubuhi na jioni. Hivyo jenga mazoea ya kunywa tangawizi pale ambapo unapoamka pamoja na jioni kabla ya kulala ili kuweza kutengeneza kinga ya mwili na uweze kujilinda na maradhi ya mfumo wa hewa. Mmea wa tatu ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni dawa ya asili ambayo imetumika kwa maelfu ya miaka na ina kiini ambacho ni cha asili kinachofanya kazi ya kuua bakteria, virusi pamoja na kuimarisha kinga ya mwili. Utafiti umebaini kwamba watu wanaokula vitunguu saumu kila siku wana uwezekano mdogo sana kupatwa na maambukizi ya mara kwa mara. Na hichi ni chakula ambacho kinaongeza mwili wako kuwa ni ngome ambayo haiwezi kupenyeka na vijidudu ambao wanaweza kushambulia mwili wako na kukusababishia maradhi mbalimbali. Hivyo tunakuhimiza kwamba jenga historia ya kula vitunguu saumu kila siku walau asubuhi na jioni ili uweze kuimarisha mwili wako usiweze kushambuliwa na vijidudu mara kwa mara. Mmea wa nne ni mdalasini. Mdalasini sio tu kwamba ni mmea ambao una harufu nzuri peke yake, bali ni dawa yenye nguvu dhidi ya kinga ya mwili. Ina uwezo wa kupambana na bakteria na kuzuia virusi kuzaliana ndani ya mwili. Wanasayansi wengi wanasema kwamba ulaji wa mdalasini mara kwa mara unaimarisha kazi ya kinga ya mwili pamoja na kulinda mwili dhidi ya maambukizi yanayoweza kujitokeza. Unapoongeza mdalasini kwenye vinywaji vyako, iwe ni chai au ni vyakula unavyokula kila siku, unafanya mwili wako kuwa ni ngao imara ambapo hauwezi kushambuliwa na vijidudu mara kwa mara. Tunakuhimiza kwamba unapochemsha chai yako asubuhi, hakikisha unaweka vipande kadhaa pale vya mdalasini ili uweze kunywa chai ile yenye nguvu na kuweza kukinga mwili wako dhidi ya maradhi mbalimbali. Mmea wa tano ni mbegu za soya. Mbegu za soya ni chanzo bora sana cha protini pamoja na isoflavone ambazo huchochea kinga ya mwili kwa uimara mkubwa zaidi. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba ulaji wa soya huimarisha afya ya seli pamoja na kuongeza mwili kupambana na maradhi ambayo yanajirudia mwilini. Na pia inasaidia kudhibiti homoni za mwili ambazo zinahitajika sana kuwa imara ili kuweza kuimarisha zaidi kinga ya mwili kwa ufanisi mkubwa. Mmea wa sita ni aloe vera. Aloe vera sio tu kwamba ni mmea ambao unaweza kutumika kwenye ngozi pekee yake kama urembo, bali pia ni mmea wenye nguvu kubwa dhidi ya kinga ya mwili. Unasaidia kusafisha damu, kuondosha sumu pamoja na kuchochea mwili kutengeneza kinga mwili. Tafiti nyingi za kitabibu zinaonyesha kwamba unywaji wa juisi ya aloe vera kila siku huongeza kinga ya mwili pamoja na kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi kwa haraka. Mmea huu umetumika kwa karne nyingi dhidi ya kukinga mwili dhidi ya maradhi mbalimbali, na kwenye description tutakuwekea linki ambayo tumeeleza faida mbalimbali za aloe vera. Ni jukumu lako kwenda kutazama na kufahamu faida hiyo za aloe vera uweze kutumia kuanzia leo. Mmea wa saba ni ukwaju. Ukwaju ni tunda ambalo lina ladha tamu pamoja na chachu, lakini ndani yake lina nguvu kubwa ambayo ni ya ajabu. Lina vitamini C nyingi sana ambao huchochea kinga ya mwili na kuongeza uwezo wako wa mwili kupona haraka pale ambapo unapougua. Tafiti nyingi za kitabibu zinaonyesha kwamba ulaji wa ukwaju mara kwa mara huongeza afya ya damu pamoja na kupunguza vijidudu vya maradhi ndani ya mwili wako.
Unapotumia ukwaju mara kwa mara, mwili wako unapata nguvu pamoja na kuongeza kinga dhidi ya maradhi ambayo yanaweza kujitokeza muda wowote. Mmea wa nane ni mchaichai. Mchaichai ni mmea maarufu sana wenye harufu nzuri pindi unapopikwa kwenye chai na ambao ladha yake ni tamu, pengine kuzidi kinywaji chochote kile cha starehe. Una viambata muhimu sana vinavyoweza kupambana na virusi, bakteria pamoja na kusaidia ini kuondosha sumu ndani ya mwili. Utafiti unaonyesha kwamba kunywa chai ya mchaichai kila siku unaimarisha kinga ya mwili pamoja na kuzuia mwili kushambuliwa na vijidudu. Na hii ni dawa ambayo ni rahisi, lakini ndani yake ina nguvu kubwa sana kulinda afya yako dhidi ya maradhi ambayo yanaweza kujitokeza. Mmea wa tisa ni mbegu za maboga. Mbegu za maboga ni mbegu ndogo ndogo sana, lakini zina madini ya zinki kwa wingi sana. Na zinki ni moja ya madini muhimu zaidi yanayohitajika mwilini kwa ajili ya kuimarisha chembechembe za kinga pamoja na kuzifanya ziwe imara zaidi. Tafiti nyingi za kitabibu zinaonyesha kwamba watu wanaokula mbegu za maboga mara kwa mara wanaimarisha kinga ya mwili dhidi ya maradhi, sumu pamoja na maambukizi madogo madogo. Na hizi ni mbegu ambazo mara nyingi zinadharaulika sana zinapokutwa mitaani, lakini mara nyingi matokeo yake ni makubwa kuliko watu wanaodhani. Mmea wa 10 ni mpapai. Papai ni tunda ambalo lina ladha tamu pamoja na utajiri mkubwa sana wa vitamini C na kimeng'enya kinachoitwa papain ambacho kinasaidia sana kupunguza uvimbe wa mwili pamoja na kuongeza kinga ya asili. Tafiti nyingi za kitabibu zinaonyesha kwamba ulaji wa papai kila siku huongeza chembechembe hai nyeupe za damu ambazo hizi zinaenda kupambana na vijidudu vinavyosababisha maradhi ndani ya mwili. Ulaji wa papai kila siku, kama ulivyosema hapo awali, kwamba lina uwezo mkubwa sana kupambana na vijidudu ndani ya mwili, na papai ni kitu ambacho kinapatikana mitaani kila siku na hivyo unaweza kukitumia ili kuweza kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya maradhi mbalimbali. Ni wazi kwamba umefunguka kiakili na kugundua kwamba afya yako ipo mikononi mwako, na hii mimea 10 sio tu kama ni mimea ambayo imeandikwa kwenye vitabu au ni mimea ambayo ilikuwa inahadithiwa na wazee wa zamani, bali ni mimea ambayo ina matokeo makubwa sana na tafiti nyingi sana za kisayansi zimethibitisha nguvu zake. Unapaswa kuanza leo kuziweka katika mlo wako ili kuweza kujenga kinga imara ambayo inaweza kupambana na maradhi. Elimu hii usikae nayo kimya, hakikisha kwamba unawaambia na majirani na ndugu zako wanaokuzunguka ili kuweza kuhakikisha kwamba unajenga jamii ambayo haiwezi kushambuliwa na maradhi mara kwa mara. Asilimia kubwa mimea hii ni mimea ambayo inapatikana sana kwenye masoko ambayo yanakuzunguka. Unapopata mimea hii na kuitumia, kinga yako ya mwili inaimarika na kujikinga dhidi ya maradhi mbalimbali. Haupaswi kupuuza mimea hii kwa sababu ipo sehemu ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Na kama ulikuwa huna desturi ya kula mimea hii kila siku, basi anza leo kujenga desturi hiyo. Na kama wewe ni mwanaume umepata taarifa hizi, basi mjulishe mkeo, na kama ni mwanamke umepata taarifa hii, basi mjulishe mumeo, ili nyote muweze kujenga afya imara ambayo italeta uimara mkubwa kwenye afya zenu. Nina matumaini makubwa kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza vitu vingi sana vya msingi vinavyohusiana na afya yako. Usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii pamoja na kuwasha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona video zetu za afya pale tunapozi upload. Tuambie hapo sehemu ya comment kile ambacho umejifunza leo kupitia video hii, na kama una kitu ambacho unataka tukuzungumzie kwenye video zijazo, basi tuambie hapo sehemu ya comment. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili na waweze kufahamu mimea hii 10 ya ajabu ambayo ina nguvu kubwa dhidi ya kinga ya mwili. Na kukumbusha kwamba kama unahitajia ushauri ambao unaweza kukufaa kwenye afya yako au unataka tiba za asili zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, namba za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka NATUREMED Supplies, ambapo tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba kila mwanadamu anapata nguvu za asili ambazo zinatokana na mimea. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, barikiwe sana na tukutane tena kwenye video zinazofuata.